Namtoa baharini. Na majini wengi wamemzunguka. Ana majini wengi wamemzunguka. Leo nakufa.
Basi mkamchukua,
Namchukua leo. Tutaona.
mtapambana na ngome zote sita.
Tutaona. Tutaona.
Hamwezi, hamwezi.
Leo namchukua. Namtoa baharini. Mwache mtoto wa watu.
Pambaneni basi, pambaneni na ngome zote sita. Mkiwashinda majini wote mchukue. Hamjui nimempataje?
Ulipewa na nani?
Bibi yake
Alikupa lini? Wewe ulimpa lini bibi?
binti alikuwa na miaka 3.
Ehe. Alafu ikawaje? Nakuja hapo.
Tulianza kumtokea akiwa bado mdogo.
Ehe. Mnataka aweje sasa?
Tunataka awe hivi hivi tu, wa kwetu,
Aweje? Awe kwenu. Ateseke.
sio mateso, ni maisha kama maisha mengi.
Ni nini? Haya, nakuagiza kuanzia leo, navunja kifungo, navunja ngome, naita malaika sasa hivi, na wafuata majini wote.
Niache nivue nguo zao.
Uvue, mwache avue nguo zao, anataka avue vitu vyao, awarudishie. Mpigie Yesu makofi makubwa.
Majini, majini, baharini.
Eh? Ongeza sauti kidogo. Ulikuwa baharini? Ulikuwa na nani baharini?
Nilikuwa na mume wangu.
Ulikuwa na mwanamume?
Mwanamume alikuwa anadai ni mume wangu.
Alikuwa anasema ni mume wako. Ni mwanaume wa nini? Ni mwanaume wa kibinadamu kama sisi?
Sijamuona sura.
Ulikuwa muoni sura, lakini ulikuwa naye baharini.
Ndio. Ndio.
Mlikuwa mnafanya nini? Umemzalia watoto?
Hapana.
Ehe, hem tuelezee.
Alikuwa ananiambia nikitaka kuondoka niache.
Nitawaua wote. Naona kundi la wachawi wengi. Nitawaua wote. Nitawaua wote. Mpaka bosi wenu, mpaka mkuu wenu. Nitawanyonga wote. Nitawanyonga wote. Kufa narusha moto kuanzia sasa. Jambo, simama. Jambo. Sema asante Yesu.
Asante.
Ulikuwa wapi?
Kule chumbani kwa mwanamke yule.
Unaona?
Yes, pigie Yesu makofi, haleluya. Kwa Yesu hakuna kinachoshindikana. Sema amen.
Wakati namuombea nilikuwa namuombea aje hapa? Atoka chini ya uvungu, si ndio? Hem tuelezee, ulikuwa sehemu gani?
Jana niliota.
Eh?
Jana niliota kuna mtu aliyekuwa ananikimbiza.
Alikuwa anafananaje?
Alikuwa ni mvulana.
Ehe.
Sasa nikakimbilia kwenye nyumba ya yule mwanamke.
Ehe. Ulikuwa ndani ya huyo nyumba ya huyo mwanamke. Huyo mwanamke umemfahamu? Anaitwa nani? Anaitwa nani? Anaitwa nani? Eh?
Mama
Mama hivyo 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 hapo basi. Alikuweka sehemu gani?
Nikakimbilia chumbani kwake.
Ulikuwa chumbani kwake? Alikuwa anakuambia nini?
Hakuniambia kitu, hapo ndo nikashtuka.
Ukashtuka. Sasa hivi wakati nakuombea ulikuwa sehemu gani?
Chini ya kitanda.
Ulikuwa chini ya kitanda. Amekuficha humo. Sema kwa jina la Yesu. Ewe nyoka wa kijini, chomoka huyo. Chomoka. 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 Alitabiriwaje jana huyo? Walimwambia nini? Kwenye kifua.
Ana hasira sana.
Eh?
Ana hasira sana.
Kuna nini kwenye kifua aliambiwa?
Aliambiwa kuna linyoka hivi.
Kwenye kiungo, kwenye kifua. Yes. Mwangalia anavyokohoa. Maana yake linamtoka sasa hivi. Aliambiwa siku ya jana kwamba yule nyoka, yule pepo aliyekaa kwenye kifua anamfanya asiwe na mahusiano mazuri na wanaume. Angalia linavyomtoka, angalia, angalia, angalia. Achia kifua. Achia. Achia. Achia, changamka.
Cha! Cha! Toka nje! Changamka! Angalia, angalia, angalia. Yule pepo anamwachia. Ulikuwa wapi?
Nilikuwa kwenye giza. Nilikuwa kwenye giza, nasikia sauti inaniita njoo. Pale ilipokuwa inaniita njoo, nikiwa nakimbia, nasikia upepo mkali na alafu wakati kuna muda nilikuwa na kule nilipokuwa kuna mtu alikuwa amenibinya tumbo, nikasikia vitu vinaporomoka vinatoka ndani.
Ulikuwa wapi?
Kwa kweli nilikuwa kwenye makaburi mengi.
Eh?
Nimekuwa kwenye makaburi mengi, nimesinzia kila siku, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu aliyenitoa sasa.
Ulikuwa na nani?
Nilikuwa na ndugu zangu na watu wengine mbalimbali sijawajua, bali nilikuwa kwenye makaburi kila siku, kila siku nimesinzia.
Ulikuwa mnafanya nini?
Tulikuwa tunatafuta wafu.
Touch. Yes.
Power.
Amen.
Pigia Yesu makofi.
Jambo.
Sijambo.
Ulikuwa wapi?
Nilikuwa sehemu palikuwepo watoto wawili, na watoto ni wadogo zangu, wanasema eti sitafanikiwa.
Wale pepo uliowaweka ndani ya huyu mama na mimi nawatoa kwa kidole cha Mungu. Fanya haraka. Haya, beba hao pepo ulioweka ndani ya mwili wake. Ondoka nao. Changamka. Ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi?
Kwa mama mkwe wangu.
Eh?
Kwa mama mkwe wangu.
Unatoka kwa mama mkwe sasa hivi?
Eh.
Wewe sio kwamba ulikuwa umekaa hapo? Eh? Haukuwa hapo? Hapana. Jamani, sasa alikuwa amekaa hapo. Ulikuwa kwa mama mkwe?
Ndio, kwenye mkoba.
Eh?
Kwenye mkoba wa mama mkwe.
Mkoba gani?
Anaopenda kutembea nao.
Pochi, mkoba.
Mkoba.
Ulikuwa unafanya nini?
Ameniweka tu humo. Nimetulia humo.
Kwenye mkoba?
Ndio.
Ulikuwa umetulia?
Ndio.
Unakula nini?
Hamna kitu.
Kwa hiyo akienda sehemu unaye?
Ndio, anapenda sana kuutumia huo mkoba kila mahali anapoenda.
Kwa hiyo unakuwa umekaa humo?
Ndio.
Huyo kiumbe nisipomtoa hata watakuua. Umenisikia mama? Anaishi huku, anakaa kwenye kiuno. Toka nje. Nenda haraka. Touch. We nani? We nani? Simama. Simama. Simama, muinue, simama. Niongee naye. We nani? Eh?
Kwani we nani?
Unijui? Hapa uko wapi? Eh? Nitakuua. Nitakuua.
Uone.
Nitakuua, nitakunyonga. Nitakunyonga. Mwachie Mariamu. Namtaka Mariamu aje hapa. Umesikia? Nitakunyonga. Haya, mwache.
Mwache. Mwache. Haraka nakuagiza. Mariam. Jambo.
Sijambo.
Ni wapi hapa? Hebu angalie. Unapajua hapa?
Kanisani.
Kanisani ulikuwa wapi?
Huko mlimani.
Mlimani. Ulikuwa na nani? Ulikuwa na nani?
Watu wengi.
Watu wengi. Mlikuwa mnafanya nini?
Wamenikalisha tu.
Kukalisha. Hem tuliza akili. Tuliza akili. Kwa nini nakufanyaje?
Wamenikalisha kwenye mawe.
Halafu
wamenikalisha tu kwenye miti mingi na mawe. Onyesha dawa dawa.
Kuna mtu umemjua kati yao? Amna.
Yaani namuona tu bibi yangu mzaa mama zama, lakini aishakufa.
Kufa sio shida, mzimu wake si upo. Alafu mwingine
Mwingine namuona kama bibi yangu, yani sura inakuja kama bibi yangu mwingine. Yani mama kubwa, bibi yake na mama yangu, bibi yake na mama yangu mzazi.
Unataka waone kwa udhahiri? Unataka wajue vizuri?
Ndio, nataka niwajue.
Sogea. Bwana Yesu, ninawaleta hawa wote ambao walikuwa wamemkalisha huyu mama kwenye mawe, na awaone na awajue, na wakusanya na waleta kwenye akili yake na macho yake, na yafungua waone. Touch! Inatosha. Inatosha. Inatosha.
Inatosha.
Aya, njoo sasa. Hapo vipi?
Yaani mtu wa kwanza kabisa kumuona ambapo nilikuwa nimeolewa ndoa yangu ya kwanza.
Pokea kumuona na kuonyesha ni yeye. Pokea kumuona. Pokea kumuona. Anapambana usimuone na kufungua macho. Kuna malaika wangu katikati hapo. Pokea kumuona. Huyo ni yeye, ni yeye. Ni yeye. Namfichua, namfichua, namfichua. Namfichua. I say fire. I say fire. Umemwona adui yako, kimbia uje mbele hapa. Unatajia tu nimemwona fulani.
Mimi nimemwona jirani yangu ameshika kama kimkia hivyo cheusi cheusi, anampiga mwanangu kichwani. Ndio maana nilikuwa namwambia mwachie mwanangu asome.
Mimi nimemwona shangazi yangu.
Wewe unayefuata?
Mimi nimemwona mdogo wake na mama mwenye nyumba. Maana kila siku aga tunagombana hata bila sababu yoyote.
Pale nyumbani.
Ndio.
Unapoishi.
Alafu na mwingine mpangaji mwenzangu anaitwa Mama.
Ulikuwa wapi?
Niko kwa bibi.
Eh?
Niko kwa bibi.
Tuko kwa bibi. Unafanya nini?
Makaburini.
Eh?
Makaburini.
Unafanya nini makaburini?
Nilikuwa nimekaa kwenye kiti.
Kwenye kiti na nani?
Kwenye kaburi la bibi.
Malaika wa Mungu wamhudumie, asamehewe, mauti haina nguvu juu yake kuanzia leo. Fadiga, njoo, njoo. Uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima. Njoo. Njoo Fadiga, njoo. Njoo Fadiga, njoo. Na kwa Mungu njoo. Na kwa Mungu njoo. Na Mungu njoo Fadiga, njoo. Na mshinda mauti. Njoo. Unaitwa njoo. Mauti inakuagiza. Haya kifo. Ewe kifo, kifo. Hamaraka, ewe kifo. Haya kifo. Ondoka. Toka.
Yes, mshangilie Yesu. Mshangilie Yesu. Yes. Yes. Msaidie.
Nilikuwa kwenye kaburi
Wakati nakuombea hapa,
wakati unaniombea,
uliona kwenye jeneza.
niko kwenye jeneza,
Kwenye hilo kaburi, jeneza, hilo kaburi nani alikuwa amekuweka?
ninaona ni mama mmoja mwenye nywele nyingi kama vile ni kichaa kichaa hivi, ndio ndiye aliyeniweka kwenye jeneza.
Huyo mama. Alafu
Yaani kiukweli dadi, yaani sijui nielezeje, kwa sababu leo hata usiku John nilikuwa nimeota, yani leo ndio siku yangu ya mwisho, ila John akaniamsha na yeye akaomba, ingawa yeye naye aliota leo na yeye naye ni kipofu, ila nilishindwa kuelewa, na mimi naye nikaamka nikaomba, yani sikuwa sielewi chochote, kwani ninakuwa hivi, unaona. Ila mimi nakushukuru kitu ulichonitendea, isingekuwa wewe kiukweli leo ndio ilikuwa siku yangu ya mwisho, na nisingesimama katika madhabahu kama hii, na singepata neema kama hii. Dadi, umenisaidia pakubwa, ingawa sina cha kukulipa. Dadi, nakushukuru. Mungu aendelee kukulinda na uendelee kunisaidia dadi. Sitasahau hili kanisa kiukweli, yani sitalisahau. Umeniokoa. Nilikuwa naomba nikupe sadaka hata kidogo.
Yes, nipo. Wow. Wewe unaweza ukasahau Mungu na wakati umeona mauti.